Karibu sana mpenzi mtazamaji wa VBN TV. Kipindi ni My Testimony. Mimi nafahamika kama Neri Princess. Ni matumaini yangu kwamba tunaendelea kuwa baraka kwako kupitia kwa shuhuda nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kutuwezesha, na vile vile watu ambao wameweza kutembea katika studio zetu. Ni matumaini yangu kwamba tunaendelea kuwa baraka kwako. Kama wasemavyo wahenga kwamba kipendacho roho ni dawa. Vile vile kule uko nje, najua kwamba kila mtu kuna kile ambacho anataka katika maisha. Kila mtu kuna hatima yake ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumwandalia. Na hiyo inamaanisha kwamba usipofuata hatima yako, basi kile ambacho mwenyewe utaamua kufanya hakitaweza kufaulu. Katika studio zetu za VBN TV kuna mgeni ambaye ameweza kuwasili, ambaye natumai kwamba baada ya huu ushuhuda utaweza kubarikiwa na utahisi kwamba enyewe kuna Mungu mbinguni. Karibu sana.
Asante sana Madam Princess. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya neema na fadhili zake ambazo ameweza kutupa. Kwa majina naitwa Sammy Kamau, nimeokoka, Kristo ni Mwokozi katika maisha yangu. Mimi ni mzaliwa wa kaunti ya Laikipia. Baadaye tukaweza kuhamia upande wa Nakuru County, sehemu inaitwa Bahati. Nashukuru Mungu kwa sababu mahala pale niliweza kuenda chuo cha msingi, nikasoma mahala pale shule inaitwa St. Lwanga Primary School. Nikaweza kutoka hapo nikaenda Bahati Upper Hill, Bahati Oasis. Ikakuwa ni wakati nilikuwa class 7 na class 8 nikafanya Bahati Oasis, nikaweza kuhitimu, nikaenda secondary school pale Loreto Boys opposite Nakuru High School. Nikasoma pale kutoka form 1 mpaka form 4. Nikatoka mahala pale nikaweza kuhitimu pia, nikaenda chuo kikuu cha Nairobi, nikasoma mahala pale, nikafanya degree ya arts. Nikatoka hapo bado nikarudi to the same same school, nikafanya diploma pia, na baadaye nikamalizia na masters degree mahala pale.
Naam. So ulipokuwa uko pale chuoni, najua kwamba kuna ule utofauti uliopo kati ya wale wanafunzi ambao wameokoka na wale wanafunzi ambao hawajaokoka. Wewe mwenyewe uliweza kuokoka ukiwa umri upi?
Asante sana. Mimi nilizaliwa katika familia ambao uko mdogo unapelekwa kanisani, na ninashukuru sana kwa sababu hiyo fursa ambayo Mungu aliweza kunipa. Nikaweza kwenda Sunday school pale kanisani, nashiriki katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Shiro branch upande wa Bahati. Nikaenda Sunday school, nikatoka mahala pale, nikaingia katika teens. Kutoka teens nikaingia katika vijana, sasa timu ya vijana mpaka mahali saizi niko vijana. Nashukuru Mungu kwa sababu hiyo wakati nilikuja kuokoka, tuseme kuokoka kabisa, niliokoka nikiwa form 2.
Naam.
Lakini kwenda kanisa nilikuwa naenda kanisa kama kawaida. Kwa sababu gani? Wazazi walikuwa wanaenda kanisani.
Naam.
Lakini kuokoka niliokoka nikiwa form 2, na ndio maana hapo pia nikaweza kubatizwa na nikaweza sasa kuingia kanisani kama mtu ameokoka.
Naam. Nini ambacho kiliweza kukushawishi wewe mwenyewe kama kijana uweze kuingia katika wokovu? Sababu sasa hivi ukiangalia vijana wengi hapa nje wanasema kwamba kwanza waponde raha kisha baadaye ndio wataweza kuzama kwenye wokovu. Je, nini ni msukumo upi ambao mwenyewe uliweza kupata?
Asante sana. Tunaishi nyakati ambazo the world is so corrupt, na vijana wasipoweza kusimama imara, wasipojua ni nini wanataka na maisha yao, wataweza kupotea.
Naam.
Ukiangalia katika vijana ambao tuko nao saizi, unapata ni vijana ambao hawana nidhamu. Ni vijana ambao ukiangalia mienendo yao wanafanya mambo ambayo hayafurahishi Mungu na pia hayafurahishi watu wa society. Na hivyo nikaona ni kwamba nikipitia hii mienendo ambayo naona vijana wanaenda, si mipango ama si mambo ambayo yanafurahisha hata Mungu. Na kwa hivyo sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anataka kuheshimika. So lazima ningechukua maamuzi yangu niseme ya kwamba siokoki kwa sababu ya wazazi. Siokoki kwa sababu maybe nimezaliwa katika familia ambayo inaenda kanisa. Hapana, nikasema ya kwamba uamuzi ni wangu ya kwamba nikaweze kuokoka, niweze kuenda na mienendo ambayo ni miema, na kutoka hapo niishi kutukuza Mungu na maisha yangu.
So unapozungumzia swala la familia, umesema kwamba wazazi wako walikulea ukiwa mwenyewe katika mambo ya kiungu. Na hiyo iliweza kuwezesha hata ulipoenda kwenye chuo kikuu ukaendelea bado na mambo ya Mungu. Nataka uzungumzie wazazi ambao huwa hawapei watoto wao msukumo wa kwenda kanisani. Wajua katika kanisa vile vile kuna vyeo tofauti tofauti. Kuna ile group ambayo tunasema kwamba inaitwa Sunday School, na vile vile kuna wazazi ambao pale nje wanasema hawapei msukumo wale watoto wao ili waweze kwenda kwenye Sunday School. Unaweza waambia vipi?
Asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu vile nimesema nilizaliwa katika familia ambayo iliweza kunipeleka ama kuniingisha katika kanisani nikiwa mdogo sana. Nashukuru Mungu kwa sababu wazazi wengi wameanza hupea watoto majukumu siku ya Jumapili, na hawa watoto wanakosa nafasi ya kwenda kanisani. Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs ya kwamba ukiweka madini mema ama ukiweka maadili mema kwa mtoto wako mdogo, Akikuwa mkubwa hataweza kutoka kwa hizo njia. So ukianza kufunza mtoto mdogo njia ambazo ni za kiungu akiwa mdogo, huyo mtoto atakapokuwa mkubwa ama huyo mtoto atakapoanza kujijua, huyo mtoto atakuwa anajua ya kwamba hii ndio njia nafaa kufunza, hii ndio njia mamangu alinifunza. Mimi nilikuwa nafika mahali naona ya kwamba mambo mengine hayawezi tikirika kwetu nyumbani. Kuna watu wengine unapata kwa kijana ni mdogo ama kijana ni mdogo lakini anaenda nyumbani akiwa mlevi. Na anapata atmosphere ambayo ni conducive ya kwamba anaweza enda mahali pale na wazazi waone ni kama kawaida. Lakini ukiweza funza mtoto akiwa mdogo, mfunze ya kwamba haya ndiyo maadili nataka kwangu. Kwangu lazima Jumapili watu waende kanisa. Huyo mtoto akifika kwa mkubwa, unapata ya kwamba hiyo self esteem ndani yake ama hiyo conviction ikitoka ndani yake, unapata hiyo nature ya mtoto akiwa mdogo kumpeleka kanisani, anajipeleka yeye mwenyewe.
Je, wewe mwenyewe uliokoka ukiwa kijana ambaye ni mdogo sana. Sasa hivi ukiangalia kuna pia pressure ambazo mtu hushawishiwa uweze kuingia katika group fulani ili wewe mwenyewe usiweza kutengwa. Wewe mwenyewe uliweza aje ku overcome hili swala la peer pressure? Kwa sababu najua vijana wengi wakisema kwamba wameokoka, wale vijana wengine huwa wanasema kwamba huyu kijana tunampea wiki 2 na yeye mwenyewe tunasema kwa kimombo ataweza ku backslide. Je, wewe mwenyewe uliweza aje kukaa katika wokovu ukiwa kijana?
Asante sana. Wajua kuna ufanye maamuzi wewe binafsi, na pia kuna ile ya kuambiwa kwamba ulisukumiliwa ama uliambiwa ufanye jambo fulani. Kwa sababu gani? Wewe haukuwa unataka, lakini kwa sababu ulilazimishwa ikabidi ukafanya.
Naam.
Mimi kwangu kuamua kuokoka haikuwa kulazimishwa ama haikuwa kwa sababu wazazi wanaenda kanisa ama nimezaliwa katika mazingira ambayo ni favorable kwa watu wa wokovu. Hapana, mimi ya kwamba niliamua maamuzi yangu nikasema ya kwamba njia ambayo nataka kwenda. Wakati huo nilikuwa natazamia kufanya KCSE na nilikuwa naomba Mungu ya kwamba Mungu, siku moja ningetamani ya kwamba kama nitaishi kwa njia zako, siku moja nifike university. Na nikamwambia Mungu ya kwamba Mungu, ukikuwa mwaminifu, mimi wokovu wangu ile wakati utanipeleka university, sikuwa kijana mwerevu sana katika masomo, lakini Mungu aliweza kuninemesha mawazo. Nilipoamua kuokoka na kuanza kufuata njia za kiungu, mambo yakaanza kufunguka maisha yangu. So ni maamuzi ambayo ilitoka katika moyo wangu, nikasema ya kwamba hata kama nitaenda kwa peer pressure ama nitapata mazingira ambayo maybe si nyumbani, bado nitadumisha wokovu. Kwa sababu gani? Ni decision ambayo mimi mwenyewe niliweza kufanya katika maisha yangu.
Naam. Tuambie kidogo swala ambalo liliweza kutokea. Je, ulipokuwa pale kwenye chuo kikuu, kuna ile swali ambalo nilikuwa nimeweza kuuliza hapo awali. Utofauti uliopo kati ya wanafunzi ambao wameokoka na wale ambao hawamjui Mwenyezi Mungu. Maanake wewe mwenyewe ni kijana ambaye uliokoka ukiwa mdogo na ukaweza kujoin university. Je, tuambie utofauti uliopo.
Asante sana. University level, huko ndiko watu ambao wanaingizwa kwa mambo mengi katika maisha yao. Kuna tabia mingi ambazo mtu kijana mdogo akiwa nyumbani hana hizo tabia. Lakini akiingia katika chuo kikuu, akitoka mahala pale anakuwa ni mtu ambaye amebadilika. Ni mtu ambaye yani maadili yake yamepotoka. Ukiangalia katika environment ambayo iko, maybe ulikuwa umezoea kwamba ni ile ya kwamba ukitoka kwenyu unaambiwa kwamba rudi nyumbani by saa 7, saa 1 usiku. Haufai kulala nje. Lakini umeingia katika mazingira ambayo wewe unaishi kwako, nyumba ni yako, au uko na freedom ambayo unaweza fanya. Kama ni pombe unapata kwa pesa, kwingine maybe saa zingine uko na pesa, ama saa zingine unasema ya kwamba hata madawa ya kulevya siku hizi yamekuwa ya bei chini sana. Na ndio maana unapata kwamba vijana wengi sana wanajiingiza kwa haya mambo. Kwa sababu gani? Ya kwamba they are easily available ama yanapatikana kwa wepesi sana. So ukiangalia kama umeenda na hujajua nini inakudrive ama wokovu hauna, unakuwa mtu ambaye ataweza kufinyika sana. Utakuwa mtu ambaye anaweza kubebwa mawazo haraka sana, kwa sababu peer pressure ni real, ina affect vijana wengi sana. Kwa sababu gani? Hutaki kubaki nyuma. Kama ni outings, unataka kukua ya kwamba wewe ndiye mmoja wale ambao wanafanya outings. Kama ni fashion, unasema ya kwamba mimi ndio nataka kuonekana kipaumbele, nisionekane kama mimi ni wa nyuma sana. Lakini kama conviction ama wewe ndio umefanya maamuzi wewe binafsi, ukasema ya kwamba mimi nataka kudumisha utakatifu katika maisha yangu, nataka kutembea na njia za kiungu. Ukifanya hiyo maamuzi, hata ukienda university, I assure you ya kwamba utaweza kuwa mshindi.
Naam. Tuambie swala lililotokea baada ya wewe kufanya kugraduate hadi masters. Nini ni decision gani ambayo uliweza kuchukua? Sababu mimi najua kama mtu akishamaliza hadi masters, kile ambacho hufuatia unaenda kutafuta kazi, labda wewe mwenyewe utaweza kuwa lecturer katika chuo ambacho ulikuwa unafunza ama chuo ama vyuo vingine. Wewe mwenyewe uliamua nini baada ya wewe kumaliza masters?
Asante sana. Nilipoenda shule hapo Nairobi University, Mungu alinineemesha. Nikasoma degree ya kwanza, nikachukua miaka 4. Nilipokuwa namaliza miaka 4, nikasikia kwamba kuna kitu ambacho nafaa kusoma. Nilikuwa nasikia kwamba yes, ningetaka ajira, lakini nilikuwa nasema ya kwamba mimi mwenyewe Kulingana venye Mungu amenisaidia naweza anzisha ajira siku moja. Na nilipo tu maliza degree ya kwanza, nikasema acha nirudi shule kidogo, nifanye human resource, nijue kumanage watu, nijue kufanya mambo moja ama mbili kuhusu employment, nijue sheria za employment. Na nikasema ya kwamba acha nirudi hii miaka 2 nirudi shule, nikaweze kusoma diploma ya HR. Baada ya hiyo nikaweza kusoma masters, na sasa nikasikia kwamba sasa hata si naweza tafuta ajira. Kwa sababu gani? Maybe niko na qualification ambazo zinahitajika. Ukienda kazi utaenda. Na ndio maana nikamaliza university, sikuwa nimegraduate that time. Nilikuwa tu nimefanya coursework, nagojea tu kumaliza project yangu. Na nilipokuwa nikienda kumaliza, ndio nilikuwa naomba Mungu sana, nakwambia Mungu, sasa Mungu ndio natoka university. Yes, Mungu amenipea neema, nimeweza kusoma mpaka masters level, nimemaliza. Na sasa nataka Mungu ufungue njia ya kazi. Nilipokuwa natoka Nairobi, sababu hiyo wakati nilikuwa Nairobi, nyumbani ni upande wa Nakuru kama vile nilianzia kusema, nikasikia kwamba kuna kitu Mungu anataka kuniambia. Kuna kazi nilikuwa nafanya hapo, nilikuwa nashiriki kanisa la Christ Assembly Worship Church chini ya mchungaji Reverend Joan. Hiyo wakati alikuwa mchungaji wangu na alikuwa ananimenta sana. Ananiambia kama kuna kitu iko ndani yako, kama kuna kitu naona ya kwamba unaweza pata ukitafuta Mungu zaidi. Na nikahimizika ya kwamba siache nitafute Mungu hii miezi 2 ambayo imebaki, ilikuwa saa nifunge nirudi nyumbani December. Ilikuwa October na November. Nikaanza kuomba Mungu, nikamwambia Mungu ya kwamba Mungu, nataka kusikia sauti yako, kazi gani ambayo unataka kunipatia. Sasa kuna kazi nilikuwa nafuata hapo KMTC ya kuwa lecturer, ya kufunza social work. Nilikuwa naambia Mungu ya kwamba Mungu, hii ndio kazi unataka kunipatia. Na nikasikia kwamba kabisa nimeenda interview ya kwanza nimepita. Wameniambia nilete documentation zangu, nikaleta documentation zangu zote na nikawaachia, wakaniambia I will call you. So nilikuwa nagojea niende nyumbani ama nigojee call ya kusikia naenda kazi. Lakini siku moja ilikuwa na Sunday, ilikuwa November hapo date 4. Pastor alipokuwa akiomba, ama kuna vijana nilikuwa nimesimamia, nilipowapeleka kanisani kwa sababu walikuwa wanatoka jandoni, sasa nilikuwa nawarudisha kanisani kama ni msimamizi wao. Sasa kulikuja nao, pastor akaniombea maombi ambayo iliweka mzigo katika maisha yangu. Akaniambia kwamba Mungu anataka kukuaminia mioyo ya vijana. Nikashindwa, pastor, unaongea kuhusu mioyo ya vijana, mimi mwenyewe nataka kutafuta kazi, ama unaniambia niende nifanye kazi ya kufunza wanafunzi shule, ama ni gani sasa? Nikamwambia Mungu nisaidie. Akaniambia kwamba kama omba sana, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kukupatia kwa sababu ya vijana. Nikamwambia Mungu, Mungu sasa tembea na mimi. Nikakuja Bahati hivyo tu, nikafunga virago zangu na nikasema sasa Nairobi sirudi, na sirudi haraka mpaka nisikie sauti ya Mungu kama hivi vijana Mungu anaongea kuhusu ni vijana wa shule kusoma ama ni assignment nyingine Mungu anaweza kunipatia. Na ndio mpaka sasa kuna kazi Mungu amenipatia na ndio nafanya mpaka wakati huu.
Naam. Wow. Kuna swala ambalo nataka tulizungumzie, swala linalohusu jamii, ama tusema ni society katika maybe maeneo ambayo wewe mwenyewe umetoka. Kuna wale watu ambao walikuwa wanahisi kwamba walikuwa wanajua hata graduation yako Kamau ameweza kugraduate na masters. Je, uliporudi nyumbani uliwezaje ku overcome hili swala la hao wenyewe kusema kwamba amesoma lakini amerudi nyumbani?
Asante sana. Hii ni jambo ambalo ni ngumu sana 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 kwa vijana ambao tuko nao saizi. Kwa sababu society iko na perspective ya kwamba wanataka watu waonekane namna gani. Ama vijana wakimaliza university ni kawaida ya kwamba akimaliza shule anafaa kuwa kazi. Lakini hawasemi ni kazi gani hii. Kwa sababu gani? Mtu lazima make decision yake ni kazi gani anataka kufanya. Na mimi nilipokuja nyumbani, nimetoka Nairobi, nilikuja kazi ya kwanza kufanya, nilikuja nikaanza kulima. Nikaanza kulima French beans. Hapo hapo nikaanza kufuga kuku. Watu wanashindwa ya kwamba huyu kijana amesoma, Mungu amemneemesha, amesoma, amefanya mpaka masters. Amerudi nyumbani kufanya nini? Sasa nilikuwa ndio natafuta Mungu sana. Nilikuwa naamka saa 11 naenda kanisani. Kutoka Monday mpaka Sunday. Watu wanashindwa huyu kijana ni shida gani kubwa sana inampeleka kanisa saa 11. Ikaenda hivyo mwaka ukaisha. Mwaka wa pili ukafika nusu. Na nashukuru Mungu kwa sababu sijai kufa moyo ama kusema kwamba kuna kitu nafanya ambacho sipendi. Kwa sababu gani? Kama ni ukulima, ningeamka asubuhi niende maombi yangu, nitoke huko nitoke saa 2 na niingie kazi kama kawaida. Na kazi iendelee vizuri. Vile watu watasema, ukisikiza watu utapotea ama hautafikia hatima yako. Kwa sababu gani? Katika maisha kuna destiny destroyers, kuna watu ambao watakukanusha na waseme ya kwamba hii si jambo ambalo linaheshimisha hata wazazi. Lakini wewe ukichukulia kwamba unataka kuheshimisha wazazi, lakini wewe hutaki kupursue destiny yako ama hutaki kupursue hatima yako, unapata ya kwamba utaishi na conflict katika maisha yako. Na unapata vijana wengi wanaishi na depression.
Vijana wengi wana commit suicide kwa sababu gani? Wanafanya mambo ambayo hawapendi, wanafanya mambo ambayo hayawapendezi, ama mambo ambayo yani wanafanya si kutoka ndani ya mioyo yao, lakini wanasema watu watasema nini, vijana wengine watasema nini, wazazi watasema nini, society itasema nini. Yes.
Je, wazazi wako waliwezaje kuchukulia hili swala la wewe kurudi nyumbani? Kwa sababu mzazi mwenyewe anajua kwamba aliweza kugharamika ili kuweza kulipia masomo yako na ukaamua kurudi nyumbani hata baada ya wewe kupata ile masters. Je, wazazi wako walichukuliaje hili swala?
Nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu aliweza kunipa wazazi wazuri, na niwashukuru mahali ambapo wako, Mungu aweze kuwabariki na kufanya vyema.
No.
Ya kwamba nilipotoka nyumbani, nitoka Nairobi, nilipigia mama simu na nikapigia baba simu, nikamwambia baba, sasa nimechoka kukaa Nairobi, nakuja nyumbani kutafuta njia nyingine. Wakaniambia uko serious ya kwamba hautaki kutafuta kazi Nairobi? Nikamwambia hapana, mimi nasikia kwamba mzigo wangu kwanza saizi hauko Nairobi. So natamani ya kwamba nirudi nyumbani kwanza, nichukue, unajua kuna watu wanasema ya kwamba ukachukue map from the beginning, mahali ulianzia, ukachukue focus tena ujue ya kwamba njia ni gani.
Focus. No.
Na nikamwambia kwamba, wakasema sawa sawa, kama wewe unasikia kwamba ni vyema urudi nyumbani, rudi nyumbani. Na kukuja nyumbani uzuri, nikaweza kufandiwa kidogo, kufanya ukulima, tukaweka kuku na maisha ikaanza kuwa mzuri. Asubuhi tungeamka asubuhi na tuseme ya kwamba Kamau, bado unasikia unapenda hii jambo unafanya, hii ukulima hauchoki sana? Namwambia hapana, sichoki. Kwa sababu gani? Napenda hili jambo. Na nikamwambia hapana, acha nikae mahala hapa mpaka wakati nitasikia kwamba wakati wangu umeisha. Na mpaka siku ya leo huo wakati hujaifika wa kusema ya kwamba nimechoka kuishi na kukaa nyumba ama kukaa Nakuru County.
Nataka uzungumzie wazazi ambao hushawishi watoto wao ama wana wao kwamba wakienda chuo kikuu huwa wanawachagulia ile course. Wanapata kwamba mzazi anakuambia kwamba mimi ni daktari, hivyo basi wewe kijana wangu kama unataka ufanye swala hili la udaktari na najua hutakosa kazi. Vile vile unapata kwamba wasichana wa kike vile vile wanaambiwa kwamba mimi ni mwalimu, so wewe nataka uende shuleni ama uende kwenye chuo kikuu ili wewe mwenyewe uweze kupasoma kufanya hili taaluma, ufanye hii taaluma ya ualimu. Nataka uzungumzie wazazi ambao huchagulia watoto wao course. Unaweza waambia vipi?
Asante sana Princess, kwa sababu wazazi wengi wana dictate watoto watakuwa nini, ama kwa sababu mzazi maybe hakupita masomo ama hakuwa na neema ya kusoma sana na angetaka kuwa daktari.
Naam.
Kwa sababu hakuwa daktari, anataka mtoto wake akuwe daktari.
Naam.
Ama unapata ama anafanya katika field ya banking, anataka kwamba mtoto wangu, kwa sababu mimi niliweza kuingia banking, lazima aingie field fulani. Kwa sababu gani? Anaona iko na pesa. So drive mingi za wazazi ni ya kwamba wanataka wazazi watoto wao ya kwamba wakakue na jina ama wakakue na status katika society.
Naam.
Ya kwamba ukuu unasema ya kwamba mtoto wangu ni daktari, mtoto wangu ni engineer, mtoto wangu anafanya kitu fulani. Lakini wanasahau ya kwamba huyo mtoto kama hilo jambo hapendi, hakuna siku ataifurahia.
Naam.
Kuna statistics zilikuwa zinafanywa na nashukuru Mungu kwa sababu ukisikia kwa watu wengi ambao accident mingi zinafanyika asubuhi. Kwa sababu gani? Hao watu wanaamuka kwenda kazi ambazo wapendi. Unapata mtu ako na pesa, unapata mtu ako na mambo mengi katika maisha yake, lakini hana furaha ya maisha. Hana mambo ambayo anaweza sema ya kwamba hili ni jambo ambalo nafurahia. Na kwa hivyo unapata ya kwamba wazazi hawafai kuwa wanaambia watoto ya kwamba fanya jambo fulani. Nafurahi kwa sababu ya wazazi wangu siku moja wakasema ya kwamba unataka kwenda kufanya nini? Nikamwambia acha nifike shule nione kosa ambazo ziko, ndio nikaweze kufanya maamuzi mimi binafsi. Na ndio hata nikiweza enda shule masomo ikuwe ngumu, nitasema ya kwamba sikuambiwa nifanye jambo fulani ama sikuambiwa nifanye course fulani, lakini nilikuja nikajiamulia nifanye hiyo course, hata ikikuwa ngumu nitakuwa ngumu nayo. Kwa sababu gani? Nilitoka ndani yangu nafanya kitu ambacho napenda. Mimi nilifanya sociology. Na sociology watu wengi hata saizi unaweza kuwauliza sociology nini hawajui. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa na himizo ya kwamba lazima nitaserve community ama lazima nitaserve ground, nitarudi mashinani na kuambia watu ya kwamba nataka mabadiliko ifanyike. Nikasikia kwamba hilo ndilo jambo niko nalo katika maisha yangu.
Naam. Wow. Sasa hivi umekuwa katika huduma kwa miaka ngapi? Manake vile vile apart from wewe kuwa mtu ambaye ameweza kugraduate, bado sasa hivi una mentor vijana. Sasa hivi umeweza kuwa katika hii huduma ya pastoral for how long?
Tuseme nilipotoka Nairobi nilisikia baada ya kuambiwa ya kwamba kuna mzigo katika, kuna mwito wa vijana katika maisha yangu. Niliweza kuomba Mungu na kutoka hapo hiyo siku nikaanza kupata mzigo wa vijana. Nikiwa Nairobi nilikuwa chairman wa vijana mahala pale for 2 years. Nilikuwa na vijana ambao nilikuwa najaribu kumenta kidogo kidogo. Lakini niliposikia mzigo wangu hauko Nairobi, ama niliposikia kwamba kazi yangu Kubwa ama assignment ambayo Mungu amenipa sio ya huko sana. Nikaweza kurudi Nakuru. Nilikuja kama nimeanza kazi. Nilikuja kama nimetafuta kikundi, tukatafuta kikundi, tulianza watu 5, tukafungua maombezi ambayo tungefanya kila asubuhi kutoka saa 11 mpaka saa 2. Tukafanya hiyo kwa miezi 7. Na kutoka hapo ndio Mungu akaanza kuleta vijana. Tulikuwa tunafanya tukiwa wachache sana. Tungeamka tupate hata tuko wawili. Kuna kijana anaitwa Eshfan. Tungeamka tujipate tuko wawili. Tunahubiriana na tunaomba pamoja. Na tukazidi hivyo kwa siku kwa siku kwa siku. All of a sudden after 7 months vijana wakaanza kukuja.
Wow.
Inafika mahali tunapata tuko watu kama 20, 15. Na tukajua ya kwamba kumbe hili jambo ni Mungu alianzisha. Mungu anataka nini hili jambo? Mungu akaanza kutupa mawazo ya kwamba siku moja, anzeni kuombea kwamba siku moja mtashikanisha vijana wengi sana. Kuna siku mtaingia kanisa lilikuwa limejaa vijana. Na tukaanza kuombea hilo jambo. Kutumia sermon moja Mungu aliweza kupatia huyo brother, huyo kijana Hishfan. Akasema ya kwamba lazima tuanze kuinua madhabahu, milima katika maisha yetu. We need to start seeking mountains. Ya kwamba sauti ya Mungu ikatoka milimani na ikaweza kunenea vijana. Na tukaanza tukajipa jina, tukajiita Mountain Seekers. Ya kwamba sisi ni watu ambao tunaangazia ama tunataka tuone kama mabadiliko yatapatikana katika vijana ama kizazi chetu. Baada ya miezi kama 4, hiyo assignment ambayo Mungu alikuwa anasema kwamba ataleta vijana wengi. Tukaanza programs ambazo zinaitwa worship experience, mnaenda mahali fulani mnakusanyisha vijana. Sasa hizo tulikuwa under katika kanisa ya Full Gospel Churches of Kenya, tulikuwa chini ya Bishop Samuel Geto, na akatupa nafasi. Ilikuwa wakati wa corona, corona imeanza anza hivi. Na tukapewa nafasi ya kwamba vijana wanaweza patana as long as protocol zote zimekuwa observed. Mara ya kwanza tukapata vijana kama 50. Tukafanya function ya kwanza ikakuja vijana 50. Kutoka hapo neema ya Mungu ikazidi, watu wakajua kwamba kuna kitu iko mahala pale. Hawa vijana kuna kitu ambacho wanatafuta na huyo Mungu wao anapatikana. Ya pili kufanya ikakuja watu kama ngapi? Watu kama 90. Haya, tukaanza kusema kumbe hii kitu inavutia vijana. Hii kitu inaleta vijana pamoja.
No.
Tukafanya ya tatu. Ya watatu sasa ikafika mahali sasa hata kanisa kama kanisa yezi accommodate watu 100 hatutoshei.
Wow.
Watu wanasimama nje. Haya, tukaanza kuona, tukazidi kuomba Mungu sana, kutafuta Mungu sana. Katika the process ya kuleta vijana kutumia hizo worship experience katika na maombezi, uimbaji, Mungu akatupa nafasi pia ya kuanza kumentor wanafunzi wa shule. Na hapo ndipo nilipata nafasi ya kwanza kwenda kuhubiri shule ya JM. Na kutoka hiyo siku ya JM tukaanza kupata wanafunzi maombezi katika haya maombezi yetu ya saa 11. Sasa tukasema ya kwamba before wanafunzi waende shule kutoka 6 mpaka 6:20 lazima tukue na mahubiri na maombi nao. Mungu akazidi kutupanua, tukaanza kupata vijana kama 20, wakaenda wakakuwa 30, wakakuwa 40, saa zingine hata wanafika mpaka 45 asubuhi, na ndio tunawaachilia shule, wanaenda masomo. Na tukaanza kuona ya kwamba kuna kitu Mungu hataki mambo mengi. Mungu hataki ati pesa mingi ama sacrifice mingi sana. Mungu anataka tu ujitolee katika uombezi. Waitishe hao those young souls, naambia Mungu ya kwamba Mungu nataka ya kwamba hata kama mmoja atabadilika, atabadilisha wengi. Mungu hata kama utainua watu watano, wataleta mabadiliko kwa wengi. Na tukaanza kukaanza kuwa na revival, tukaanza kuona vijana wanapenda Mungu, vijana wameanza kuinuka maombezi, vijana wameanza kuinuka katika kuhubiri.
No.
Na tunashukuru Mungu mpaka wakati huu ni almost sasa 2 years na tumeona mabadiliko yakifanyika kwa miaka 2.
Naam. Wow. Nataka uzungumzie swala la jamii kukubali wale vijana ambao wanakuja kuhubiri kanisani. Kwa sababu ukiangalia sana population ama congregation ambayo iko katika kanisa, watu hutarajia kwamba yule ambaye anakuja kuhubiri ni mtu ambaye ni mzima. Lakini sasa hivi wewe ni young pastor ambaye nitasema kwamba umeweza kuhubiria watu wengi sana. Je, jamii imeweza kukubali vijana hawa wadogo ambao wameitwa katika kuhubiri, imewakubali vipi?
Nashukuru sana kwa sababu nilipotoka upande wa Nairobi nikakuja hapa Nakuru, niliweza kupokelewa na Pastor Virginia ambaye ni mchungaji wangu mpaka wakati huu. Akaweza kujua kwamba haangalii umri ama haangalii mtu ako na nini, lakini anaangalia Mungu anakutumia namna gani. Kuna sauti ya Mungu katika maisha yako. Kuna kitu Mungu anaweka ambao unaweza pia mpaka wazazi. Nashukuru Mungu kutoka hiyo wakati tumekuwa na favor ama neema ya Mungu imetupa kukubalika katika madhabahu ya Mungu. Ya kwamba unaweza hubiria wazazi na wasione wewe ni kijana. Waone ya kwamba wewe si kijana, lakini wewe pia kuna kitu unaweza peana katika maisha ya vijana ama katika maisha pia ya wazazi. Nashukuru Mungu kutoka wakati nilipokuja mahala hapa, kutoka kanisa ambayo mimi hushiriki imeweza kuchukua vijana kwa ukuu sana.
Vijana siku hizi mpaka wanapewa nafasi ya kuhubiri. Unapata ya kwamba Sunday kijana amepewa nafasi na anahubiri. Na nashukuru Mungu kwa sababu hiyo imeanza kukubalika ya kwamba pia vijana wako na kitu. Na ningetaka kuhimiza kanisa zingine zote ambazo hawajapata kuinua vijana katika huduma wakaweze kuchukua nafasi, kwa sababu kuna kanisa la kesho. Biblia inasema ya kwamba kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko kanisa la mwanzo. Hilo kanisa la mwisho ni gani kama sio sisi vijana tutakaosimama na tuseme ya kwamba tunataka mabadiliko ikaonekane? Kama sio sisi tunasema ya kwamba kama wakati wa Peter, yani wangeomba, kanisa lingeomba, gereza inafunguka. Saizi ni kina nani watasimama wasipofunzwa maombezi? Ni kina nani watasimama na waseme ya kwamba tunataka mabadiliko ikaweze kuonekana?
Sasa hivi ukiangalia huko nje kabla mtu aokoke, kuna mtu ambaye anahisi kwamba amefanya dhambi kubwa sana ama ameweza kutenda dhambi nyingi sana. Sasa hivi wewe una mentor vijana, una mentor wamama, una mentor wazee. Kile ambacho yule mtu ambaye anafanya hiyo dhambi anahisi kwamba mimi nikirudi kwa Mungu nitakubalika kweli. Mimi mwenyewe nimefanya dhambi nyingi mpaka nahisi kwamba siwezi rudi kwa Mwenyezi Mungu. So wale ambao wanaenda kanisa ambao wale ambao wameokoka hata siwezi ji associate nao. Unaweza ambia mje mtu kama huyo?
Asante sana. Unajua ukiangalia hata kwa ministry ya Kristo Yesu, alikuwa anatangamana ama ana associate pia mpaka na watu ambao wako na dhambi. Kwa sababu gani? Naye alikuwa mtakatifu. Hakuwa amejinajisi ama hakuwa ametembea kwa njia ambazo hajaitoka katika uwepo wa Mungu. Lakini bado angeingia katika watu na dhambi. Na bado awahubirie na aseme ya kwamba mimi nimeitwa si kwa sababu ya watu ambao wameokoka, lakini kwa watu ambao pia ambao hawajaokoka. Na nashukuru Mungu kwa sababu wakati huu ambao tuko saizi, kizazi chetu watu wamesema kimepotea. Watu wanasema ya kwamba vijana hawaokoki na wadumishi wokovu. Lakini ni jambo gani unaweza fanya katika maisha yako na useme ya kwamba acha mwisho ufike? Tutamani kizazi ambacho kinataka kujua Mungu zaidi. Kizazi ambacho kina kiu na hanga ya kujua kwamba nataka Mungu katika maisha yangu. Kuna wakati Esther ilifika wakati ambapo alisikia Jews wanauliwa. Na Mordekai akakuja na akasema ya kwamba Esther, usiposimama wakati huu hautaipata nafasi nyingine ya kusimama. Na Esther akasema ya kwamba if I perish, let me perish, lakini watu wakapate ukombozi. Kama ni mambo nitapitia mangumu, dhihaki nitapitia, lakini as long as kutakuwa na solution, acha ikuwe hivyo. Na ndio maana siku ya leo nikasema ya kwamba Mungu, kama kuna mzigo wa vijana ambao umenipa, Yesu, watu watasema ya kwamba vijana wameharibika, vijana wamepotea, lakini jambo ambalo naweza fanya nisimame pengo. Kama nitamenta watano na walete mabadiliko, Mungu hata ukinipa wawili ambao nitamenta waokoke na waoneshe watu wengine njia, itakuwa ni busara katika maisha yangu. Na itakuwa ni kitu ambacho nitakuwa very happy for it. Kwa sababu gani? Hatuangalii wingi wa vijana ambao wanafuata Mungu. Yes, ni vizuri wengi wabadilike, lakini ukiweza pata hata kama, ndio maana Kristo alikuwa na wanafunzi 12. Angetaka angekuwa na watu thousands. Lakini alikuwa hawa 12 alisema ya kwamba hawa mimi nikiondoka watafanya kazi. Na ndio maana Paulo alikuwa na Timothy. Na ndio maana maisha yangu anasema ya kwamba Mungu nikiweza pata Timothy kadhaa. Na ndio maana kila asubuhi ninapoamka naambia Mungu ya kwamba Mungu inua mtu kwa sababu ya maisha. Mungu inua mtu mwingine kwa sababu gani? Ya kizazi. Kwa sababu mimi naweza kuwa niko na crew saizi. Tunaweza minister na mtu ama tunaweza fanya huduma na mtu atumwe Kisii University, atumwe mahala pengine, ataenda kuleta mabadiliko, kwa sababu kazi ni ya Mungu, kazi si yetu. Yes.
Wow. Sasa hivi umekuwa kwa ministry kwa muda mrefu. Ni nini kitu ambacho ungeulizwa ubadilishe katika ministry? Je, ungebadilisha nini?
Asante sana. Unajua perception siku hizi ya kwamba napenda watu wazee sana kwa sababu kuna kitu nakuwa ndani yao. Unaweza enda kwa mtu kijana ambaye pia anafanya ministry kama wewe, anze kukupatia vile utaenda theology ama vile ambavyo utainuka katika huduma. Lakini ukienda kwa mtu mzee, kitu kimoja anakuambia kwamba kuwa muombezi. Unaenda kwa mwingine Kamau anakuambia Kamau, tafuta Mungu. So siri kubwa ambayo mimi nimekuja kusoma saizi, ama siri kubwa nimekuja kusoma katika ministry ni ya kwamba kitu kimoja, waimbaji wanaisha, wahubiri wanaisha, lakini hakuna siku waombezi wanaisha. Hakuna siku watu ambao wanatafuta Mungu kwa haki na kweli wanaisha. Na ndio maana ninatamani katika maisha yangu, wakati ambapo nitakuwa na hudumu kanisa ambalo mimi siku moja nitasimama niseme ya kwamba ama mpaka saizi kanisa ambalo ni mimi huenda kuhubiri, ama kanisa nimetumwa, ama vijana nimeenda kuhubiria, huwa natamani Mungu ya kwamba hawa ambao wanahubiria Mungu wafunze maombezi.
Wafunze kuishi kwa utakatifu. Wafunze kusema ya kwamba sio kwa nguvu zetu, lakini ni kwa uwezo wa Mungu ya kwamba yamewezekana. Sio kile ambacho uko nacho mikononi ama masomo ambayo uko nayo, lakini tafuta Mungu kwa haki madamu anapatikana.
Ni changamoto kama zipi ambazo mwenyewe umekumbana nazo katika hii ministry?
Asante sana. Changamoto hazikosi, na ndio maana zinasaidia mtu atakukua. Changamoto moja ambayo saizi unaweza sema unapata ni ya kwamba saa zingine maybe unataka kwenda mission za nje ama unaenda kwenda shule fulani, lakini maybe hauna instrument za kutosha ama hauna sound ambayo ni clear. Na ndio nataka naomba Mungu ya kwamba in the next few years ambazo zinakuja, maybe ministry ambayo Mungu anakuwa ya vijana ambao anainua, tukuwe tukuna quality sound na vitu ambazo zitasaidia katika hii huduma, na itakuwa wepesi sana kufanya mambo ya Mungu.
Je, in a few years time to come, unaona utakuwa wapi katika ministry?
Nashukuru Mungu kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu ameweza kuweka katika moyo wangu ya kwenda schools mission, kwenda worship, street worship na experience, mnaenda mahali fulani mnapiga injili, mnaenda door to doors kusaidia watu nyumbani.
No.
Naomba Mungu ya kwamba akazidi kutupanua in the next few years to come. Naomba Mungu hiki kikundi ambao Mungu ameweza kutupa hii ya Mountain Seekers, Mungu akazidi kutupanua zaidi ili tukaweze kukuwa na watu wengi ambao wanasema pengo, wanasema ya kwamba hata tukituma watu 10 mahala fulani bado kanisa inabaki pia na watu. Tukituma watu 10 mahala fulani bado watu wanabaki ya kwamba kuna wengine wanaweza pata nafasi nyingine ya kuhudumu pale kanisani.
Naam. Sasa hivi ni ukiweza ambiwa kwamba upewe dakika 2 uweze kuaddress wale watu ambao wanakutazama sasa hivi, ungewaambia vipi? Maanake sasa hivi ukiingia katika social media kuna watu ambao wanajitoa uhai kwa sababu maisha imekuwa magumu sana. Nataka uwape moyo.
Asante sana. Nataka kuongea kwanza sana na vijana kwa sababu hao ndio target kubwa na ndio wanajiangamiza sana, wanafanya kwa suicides. Nataka kuambia kwamba as long as you pursue your purpose, kile ambacho Mungu amekuitia, kile ambacho Mungu ameweka katika moyo wako, utaweza kufaulu. Mambo ni mengi, changamoto ni mingi, lakini if you have something in you ambayo unasikia kwamba this I can die for, I can perish for this, try it. Ambia Mungu ya kwamba akusaidie, akupe neema. Neema inatosha. Unaweza jaribu jambo kama Esther alisema na akasema ya kwamba if I perish let me perish. Fika mahala pale useme ya kwamba kama ni mbaya mbaya, na utaweza kuona njia imefunguka. Kama ni kazi, amini Mungu atakupa kazi. Si lazima ucompromise, lakini Mungu atakupa kazi. Kama ni masomo, tafuta Mungu na atapatikana katika maisha yako. Utasema haukuwa mwerevu, lakini sasa unapita. Kama ni kuomba, anza kuomba na utaona kwamba umeanza kukua. Kama ni kumtafuta Mungu, haina formula. Just live a pure life. Yani ishi maisha ya utakatifu na utaona Mungu akifanya kazi katika maisha. Kwa wazazi nawaambia kwamba msisukumilie watoto kufanya jambo ambalo hawapendi. Just trust your son, your daughter, na umwaminie na umwachie Mungu na umuombee, na utaona mambo yakifunguka katika maisha yao.
No. Shukran sana mpenzi mtazamaji wa VBN TV. Kipindi kilikuwa My Testimony. Mimi nafahamika kama Nelly Princess. Tukutane wiki ijayo ambapo tutakuwa tunakuletea shuhuda zingine nyingi tena zaidi. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki na endelee kupanulia mipaka. Bye bye. Live.